Mnapofundisha wenzenu alafu nyinyi mnakuwa vijana watukutu. Vijana. Wewe msichana njoo. Kimbia, kimbia haraka. Chapu. Wai, wai, wai. Nyinyi ndio wanafunzi wale wale ambao tuna kimbia. Yaani wewe mwanafunzi nakuita huko umesimama tu hapo. Hebu njoo hapo. Ah, yaani unanitazama tu. Ah, ngoja sasa mimi nikufuate. Ah, umesimama tu. Nikufuate. Yaani nakuita huko tu umesimama. Mimi nikufuate. Ah, yaani unajifanya ukimbia. Haya, ngoja sasa tuone kama utaniacha kweli.
Saidia hapa.
Zingua mwanangu hapa. Saidia kunyweshe basi hapa mara moja.
Unajua siku hizi yani nikivuta iune nifanya yani napandwa mood yani.
Iza rosto fulani hivi sio?
Kumbuka afu kuna dada fulani kanivuruga kinoma yani. Sema tu nini?
Je,
Basi ndio hivyo nimemind sana na
Akuzinguaje mwanangu kama anazingua sema tumtimbie chapu sasa hivi.
afu mbona ngoma inazima?
Saidie kwasha.
Ah,
Okay, mzee wangu. Ndio basi stori za kitaa.
niambie.
Zinaendaje?
Ah, Mwenyewe uko shavurugwa kinoma yani. Na dada mmoja ananizingua yani, lakini nampa muda tu. Ipo siku tutakutana kwenye mazingira nitamchafua yani, akasimulia huko mtaani kabisa yani, watu wasichana wote waniogope yani.
Da, mwanangu. Usipaniki sana. Unajua kitaa sasa hivi.
Kwambie we bado. Bado. Unajua mapenzi. Wakati ile napiga ile tunaachana tu pale kona ile.
Ndio.
Ghafla nikakutana naye pale kona. Ile naanza kuongea naye, akaanza mieyusho mingi, namwambia tuingie geto, analeta mieyusho mingi, akasema nikasema kumbe wewe unifahamu.
Anaruka njia sio?
Nilimpa onyo tu, kama utokubali leo kuingia kwenda nami geto, oya oya, ipo siku yani sijui niseme vipi yani au basi mazungumzo yani akili yangu yani haiko sawa.
Oya msela wangu we, kaza kaza kaza, tuliza munkari msela. Hii life yote hii. Msela wangu. Mpe muda.
Muda kitu gani? Mapenzi yanaumiza ujue.
Mpe muda. Wenda kuna kitu anakusikilizia msela wangu.
Ah.
Mwanangu kuna nini? Mbona sielewi hawa wanafunzi wanakimbizana hata bila mwelekeo.
Ni mwenyewe sielewi kuna nini jamani?
Au kuna kitu huku hivi?
Oya. Takuwa kuna machafuko huku.
Ole wako. Na ole wako wewe msichana, ningekukamata ungeniona.
Waticha.
Vipi?
Kulikoni kulikoni?
Ah, fresh. Kwema kabisa.
Shida nini?
Ah, hamna shida.
Ticha sema tukupe msaada hapa chapu.
Hamna shida.
Okay.
Kavurugwa huyu. Wenyewe tumevurugika hapa na sasa kama tunataka tumpe company ndio hivi analeta mieyusho. Mwacha ende zake. Kazi zetu tutulizane hapa.
Ila huyu demu aliyopita hapa mwanangu. Au unaona vipi kama tukimfukuzia?
Kama kweli sio wenyewe tuna njaa kinoma yani.
Tutakuwa na jambo hapa tumfuatilie.
Tumtimbie tukamsomeshe huko huko. Kama wameshindwa kumsomesha darasani tukamsomesha ameingia kwenye anga zetu.
Hebu tutimbe mwanangu. Poa. Tutimbeko, tutimbeko.
Haina noma bro. Fanya nyoka wanamzomea nyoka.
Mwanangu, mbona kama demu kaikia na angalia. Kaelekea wapi? Mbona sielewi.
Leo sijui kajikata huku sijui huku. Yaani udem kimpata yani hapa. Ah.
Poa, tumwache mwanangu.
Yaani ni mwisho kuchanganyikiwa, mapenzi yanitesa kinoma yani mimi pwilu so pwilu yani.
Au tumsake mazingira yake. Poa mwanangu.
Nikimpata hapo ataisoma. Yaani niseme hivi kinyama kimpata yani panditi pandata yani ataisoma namba.
Poa mwanangu, hatuachi mtu hapa.
Huyo mwanafunzi anajifanya kimbilia kwenye anga zetu. Ah, anatoka kuliko salama anakimbilia pabaya.
Anazingua hapo kwa nini amkimbize ticha mwanangu?
Acha muonyeshe uovu.
Poa, hem tumsake basi.
Najua hili ni chaka la maovu bana.
Tumsake.
Hapa ataisoma namba.
Kaelekea wapi kwanza?
Boga hilo.
Mwanangu ukaelekea wapi? Sasa mwanangu. Pita huku na mimi nipite huku tukakutania. Kati mwanangu wa. Hujamcheki huko?
Kuna
Wewe mwanangu, wewe tufanyeje tumpate?
au tucheki miguu nini? Tazame miguu enda kapita.
Ngoja nicheki huko mwanangu.
Kapita huko.
Sasa hivi mwanangu huko hamna hata miguu nyayo zake hamna kabisa.
Sasa huko hata hakuna.
Sasa hapa mwanangu, hebu cheki.
Samani mzee. Umeona labda mtu ameelekea huko?
Hii asubuhi tamuona.
Mwanangu atakuwa ameelekea.
Haya, tunashukuru mzee.
Haya.
Kuwa na safari njema mzee.
Haya.
Okay. Kwa mwanangu mshanje hivi. Elekea wapi huyu? Nampataje hapo mzee?
Mbona anazingua hivi?
Ana akatuhangaisha kinoma yani.
Au kasomea riadha nini?
Na anafunguka mbio wewe mwanafunzi.
Sio sungura yani haeleweki yani. Kwa yule kasomea chuo cha riadha
Cheki mwanangu mwanafunzi. Tukamcheki manga yetu yale tunapenda kukata kwa alipita aka.
alikotokea kule.
Oa mwanangu wewe. Huyu huku mshikaji.
Sasa nimefika salama huku kijijini, lakini hali ya huku mdogo ni ngumu sana. Mi naona tuseme labda kesho nitarudi. Mi naona tu yani kufikia labda kesho kutwa nini nitarudi, maana nishamaliza kitu ambavyo vilikuwa vimenileta huku. Nitaona ratiba sasa maisha ya huku yani, na hivi tu umebahatisha kunipata hewani, yani huku mitandao haisomi kabisa, yani haieleweki yani. Basi poa, na wenyewe wapo, ba mkubwa na mwenyewe yupo. Basi poa, nikiamka tu nitakujulisha. Poa, ausalimie pia. Kujua kweli nimeshinda kweli, nipumzike pumzike hapa afu baadaye tuanze na safari.
Kwa mwanangu we. Hapa nimechoka kinyama yani sina hamu.
Hapa, yani hapa ni mwenyewe hata si kwa jamaa
Mwanangu demu mbona atuzingua kinyama hivi?
Sere. Jamani, watoto wa Mama Samia mbona wako mia hivi?
Na udemu ana mbio.
Nimesema huyu ni mwanariadha huyu. Ase, nimesema huyu yani amesomea chuo cha wanariadha. Haiwezekani.
Sewa mwanangu
Ametoa joto, damu limechemka, yani sielewi, yani njaa.
mafanikio yote. Au tukate tamaa tu tuachane naye.
Sema adimu mtaani ni adimu sana kuwapata wale.
Naona kama tunapoteza muda.
Alafu kaingia kabisa kwenye shule yetu. Sielewi sijui tutampata wapi, labda tujaribu tu tujikongoje hivyo hivyo, huenda tukampata sehemu.
Mwanangu nimechoka sielewi kipi.
Sigani wewe dogo?
Unajiona swara wewe? Oya.
Zingua sana huyu.
Mwendo wa maelekezo tu.
Oh. Geuka hivi.
Hapo mrembo kweli yani.
Naitazama hii sura hii. Naitazama hii sura. Mtoto ya kitambo sana huyu. Kwanza inabidi atugawie yote huyu.
Oya.
Maana tumemhangaikia sana. Hapo najua mshikaji nini?
Oya wewe.
Acha!
Oya.
Nini hiki sasa wanangu, nini hiki sasa? Mna akili zenu timamu kweli nyie? Eh? Mna akili na wewe mna akili?
Kwani wewe vipi?
Yaani binti mdogo kama huyu, nyie masela wavuta bangi, mnaleta mbele, yani bangi mnaleta mbele za watoto wa shule.
Oya wewe. Shule nyingine uelewe. Hii ni shule nyingine uelewe.
Hata kama ni shule nyingine tunajua ni, yaani mnajua madhara ya kumbaka huyu mtoto.
We kama nani? We kama nani? We ni nani?
Sikia mzee nikwambie. Unajua chanzo ni hadi huyu binti kuja kuta mazingira haya.
Koma wewe, koma, nakwambia koma, koma, koma. Angelikuwa ni dada yako kweli.
Oya we, unapiga kelele we kama nani? We kama nani humu?
Oya tulia basi. Watazingua mwanangu.
Usituchanganye sisi wenyewe tushavurugwa kinoma.
Sikia. Sikia nikwambie, sikia wewe. Hichi kitendo ambacho mnataka kuifanya kikomezee leo iwe mwisho.
Oya.
Sema tu kwamba nimewahurumia tu kwamba nisitoe taarifa popote.
Unajua binti kakutesa kiasi gani?
Umetuhurumia sisi? We kama nani? We kama nani?
Tumehangaika sasa sisi tumehangaika sana kumpata huyu binti.
Kwani we nani?
Mmehangaikaje?
Unakuja unatupotezea muda wetu tu. Oya.
Sikia, sikia, sikia. Hebu nenda, nenda,
Oh. Ona tuweza sio?
Oya.
nenda, nenda.
Unatuweza sisi sio?
Kimbia, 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 kimbia.
Unatuweza wewe sio?
We vipi wewe?
Unatuweza sana sisi sio?
Oya.
Oh. Oh, mwanangu, hakuna kamba hapa mwanangu.
Oya, nakwambia hapa swandata hapo usituzingue.
Mbona acheni, acheni basi. Mnaleta.
Mwanangu,
Yaani
Oya, hebu fikiria na kamba ipo hapa hapa tumfanyie kitu kibaya.
mtakuja kujuta nawaambia, mtajuta mwanangu nawaambia, mtakuja kujuta nyie.
wewe.
Oya, tulia, tutajuta ukiwa umeshajuta wewe.
Funga kamba huko. Legeza mwanangu.
Oya.
Oya, mfunge mwanangu.
Vipi huyu? Vipi huyu?
Nawaambia mtakuja kujuta nyie. Hamtakuja kusahau katika maisha yenu.
Mwanangu unacheza na wauni sio?
Unatoka huku unakuja kupiga kelele kwenye mdomo wa mamba.
Umeingia.
Sasa ngoja tukuonyeshe si nani.
Unakatiza anga zetu sio? Unakaribia mission. Oya. Amka.
Acheni basi, acheni.
Amka.
Oya we.
Ukitaka usalama wako zingatia maelekezo, unasikia?
Ah. Unamka wa mwisho. Oh, mwanangu sikia nikwambie. Kwa atatuzingua sana. Cha kufanya hapa. Hem, tutafute location na mwanangu hapa tumpige kuda kutosha hapo hapo.
Hapo sasa.
Tusibenze na yule msee.
Na sasa kuna kingine huko.
Fanya hivyo.
Niacheni, niacheni. Niacheni.
Oya, tulia, unasikia wewe? Oya, chapu mwanangu.
Mnaniumiza.
Chapu mwanangu.
Kwa mwanangu wewe. Hapa atoki hata mwachilia.
Hapa shwari, mambo shwari.
Achana naye. Kwa hiyo
Tafadhali naomba msiniache hapa.
kwa mwanangu tulia. Tumejimix by us.
Naomba msiniache sama.
Umekuja kama mkombozi, basi jikomboe.
Jamani, naomba msiniache hapa.
Kwa achana na huyu. To go.
Jamani, naomba tu mnisamehe, sitarudia. Jamani, msaada. Kuna mtu anapita hapa karibu. Jamani, msaada.
Madhara yangekukuta ya huku na ya kuchapa fimbo, kipi ambacho kilikuwa kibaya kwako? Ona, twende kwa mwalimu, twende kwa mwalimu nikupeleke, maana nienda wanafunzi na nyie mnakuwaga wakorofi. Yaani unatoroka shule afu unakuja kujificha mashambani, mwisho wako unakuja na madhara kama haya. Chapa tena kwa kosa lingine. Nilifikiria unanifanya. Na kumbe. Haya. Wewe. Mwalimu wako hapa au yuko sehemu gani? Mwalimu. Ona nafasi yako. Nenda ukamuite hapa. Usitoroke. Ukitoroka wewe.
Aha. Kijana, vipi habari yako?
Salama, hali yako ni?
Ah, ni nzuri.
Mwalimu Mshale, za siku nyingi labda.
Ah, ni nzuri.
Ni nzuri. Mimi nashukuru. Kwa uzima katika fikra zangu, nilikuwa nazunguka zunguka mazingira hapa shuleni. Maajabu.
Maajabu gani tena unaoyaongelea?
Kama kwa namna hii
Mhm.
hapa shuleni labda kuna utaratibu gani? Maana hapa nimeona kama kuna majanga makubwa sana yapo hapa shuleni yanatokea.
Sijakuelewa. Nenda kwenye point.
Unamfahamu mwanafunzi huyo?
Namuelewa vizuri.
Nimemkuta yuko kwenye mazingira ya hatari sana.
Mhm, mazingira gani?
Yaani huwezi amini nimemkuta kule porini. Sijui ndo nini utaratibu gani upo hapa shuleni? Sijaelewa. Mazingira si ulikuwa umemtuma, si ulikuwa umefanya nini? Maana nimekuta huko porini akiwa na watu wakiwa wanamkimbiza.
Ah, kumbe wewe ndo umemleta huyu dogo. Huyu binti ana usumbufu mkubwa sana.
Ushawahi labda kuita wazazi wake mkawaelezea kwa jinsi ya hii hali?
Wazazi tushawaita wala sio mara moja. Mara nyingi tu waga tunawaita wazazi wao, tunaongea nao, lakini kwa huyu binti yani imeshindikana kabisa yani.
Binti,
Kila tufanyalo binti hajifunzi.
binti unahitaji kusoma? Kwa nini sasa unaenda kujificha machakani? Nataka kuchapa, kwa hiyo unaogopa fimbo eti mwalimu. Labda hapa mnawazidishia sana adhabu na nini, yani hadi wanafunzi wanafikia hatua ya kuenda kujificha kwa machakani.
Sisi hatuna adhabu ya fimbo.
Kwa hiyo labda unaweza kuniambia kwamba alikimbia shule kwa sababu gani? Labda aliongopea.
Sasa hapo labda kwa kuwa wewe tayari ushamaliza na kumrejesha huyu dogo, basi mimi nitadili naye. Ila nashukuru sana kwa kuwa umefanikisha kutuletea mwanafunzi wetu.
Sawa, lakini huyu mwanafunzi nimekuta kwenye mazingira ya hatari sana. Nimekuta na vijana wako wawili wanamkimbiza.
Oh.
Wakamkamata. Wanataka kumfanyia kitendo cha kinyama, nikawa ndo nimefika sasa na mimi. Nikawa nikasumbuka nao, nao kugombana nao sana yani. Wakanifunga kwenye mti, kufanya hapo mara nusuri waniue, yani nusuri yani waniumize, yani chakari chakari yani.
I see.
Hatari.
I see, pole sana. Lakini tunashukuru kwa juhudi zako ambazo umezifanya.
Naweza kunishukuru kwa, lakini sasa kwenye mazingira ya hapa shuleni naona kama kuna hatari kubwa sana. Na inabidi sana muangalie na mchukue hatua, ikibidi mwitishe kikao na wazazi wao ili kuangalia usalama wao hapa shuleni. Maana mazingira niliyoyaona hapa sio salama kabisa. Kuna hatari, maana kuna wahuni katika maeneo haya wanaweza wakaleta madhara makubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi mwalimu nakuomba. Mwalimu, mimi naona niwaache, lakini zingatieni sana usalama hapa shule.
Asante sana, tunashukuru.
Nashukuru kama mweza kutambua hilo.
Tunashukuru sana kwa juhudi zako ambazo umezifanya. Umeweza kutuokolea huyu mwanafunzi wetu huyu.
Lakini inatakiwa muwe makini sana.
Sawa sawa. Haina shida. Haya. Nikute ofisini sasa hivi.
Adim tena eh, eh. Ah, nimeona machozi ya ndugu zangu mtaani, ni mengi yamefanyika vurugu, yani hata sitamani. Mama analia katikati ya barabara, kijana wake kaumia kwenye msongamano. Chukua muda wako, weka silaha zako chini, sikiliza sauti yako ya ndani inakwambia bado kuna kesho nzuri. Chukua muda wako, weka silaha zako chini, sikiliza sauti yako ya ndani inakwambia bado kuna kesho nzuri. Amani ya tosha ndiyo dawa ya roho. Hey, hey, hey. Kuna njia nyingi sana za kusema ukweli, so lazima tuumizane, tukimbizane barabarani. Nivute karibu, nikukumbushe, kila mtu ana maumivu yake. Chukua muda wako, weka silaha zako chini, sikiliza sauti yako ya ndani inakwambia bado kuna kesho nzuri. Chukua muda wako, weka silaha zako chini, sikiliza sauti yako ya ndani inakwambia bado kuna kesho nzuri.